Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe kabisa, unaendelea kunifuatilia, kunitazama na kunisikiliza. Mungu wa Eliya azidi kukubariki, azidi kukutetea, azidi kukushindia. Ubarikiwe sana kijana wangu, binti yangu, mtoto wangu. Nikutakia amani, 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 amani kwa walio mbali, amani, amani kwa walio karibu. Kristo Yesu aliye chanzo cha amani, aliye mfalme wa amani, akawe sehemu ya maisha yako, sehemu ya moyo wako. Tutasoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 16. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako ushike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Kama jinsi Biblia inavyosema, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo sheria za Mungu unaziandika juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usio mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Ndipo ghala zako zitakapojazwa na wingi wa shinikizo yatafurika divai mpya. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye. Kwa kuwa Bwana ampendaye umrudi, kama vile baba ampendaye. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko ya dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote avitamanivyo havilingani naye. Mstari wa 16. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Utaona Kristo Yesu alipigiliwa msumari mkono wa kulia, kwamba akomboe siku zako, akomboe afya yako, akomboe uzima wako. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wa kushoto. Utaona alipigiliwa msumari mkono wa kushoto, manake Mungu kakomboa uchumi wako. Wewe ni tajiri, kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Wakorinto wa pili 8:9. Ingawa tumejua neema Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa tajiri, lakini akafanyika masikini, ili kwa masikini wake yeye si tuweze kuwa matajiri. Mbingu zinatambua wewe ni tajiri, kama jinsi Isaya inavyosema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mbingu zinatambua wewe ni mzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Hii siku ya leo ikawe siku ya kipekee kwenye maisha yako, ikawe siku ya kitofauti kwa wazazi wako, kwa ndugu zako. Mungu wa baraka akakubariki, akarejeshe nafasi yako tena, akakurejeshe kwenye mazuri tena. Baba wa milele, mfalme mkuu Yesu Kristo, Baba wa mianga, yeye ambaye anaangaza dunia nzima, akakuangazia hii siku ya leo, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kristo Yesu akurudishe kwenye ubora wako. Amen.